Sana, sio kidogo. Ziko timu nyingine zinaweza kuwa na shida alafu zisijue shida yao ni nini. Yaani wewe tu timu ina shida lakini hujui shida ni nini. Ila Yanga ikiwa ina shida, kila mtu anajua shida ni kitu fulani. Mimi most of the message ambazo napokea sasa hivi ni kuhusu dirisha dogo. Idadi ya message. Hivi nilikuwa naingia kwenye press hapa kwenye gari, nimefika tu hapo, mtu kanipigia. Sasa bwana sikiliza, kuna mchezaji nimemuona anaweza. Nikamwambia shekhe, anamuona kocha au wewe? Ah, wewe mwambie tu mapendekezo yangu hayo. Mwamba akanipa kadi namba yake ya kadi ya wanachama. Kaambia sawa, hii timu ya wananchi sawa bwana, napokea maoni yako, nitayafikisha. Lakini kimuundo Yanga inafanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi. Hizi message, mijadala ya wanachama inaonyesha ni kwa kiasi gani wanahamu timu yao iendelee kwenda juu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wala sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri. Have some hii discussion bwana, of course tuongeze kitu fulani pale na nini, sio kitu kibaya. Lakini kimuundo sasa, ripoti ya usajili anayo Mwalimu Pedro. Atashirikiana na wasaidizi wake na atatukabidhi. Kuiweka tu hiyo clear, tayari ripoti yake ameshaiwasilisha kwa ofisi ya mtendaji mkuu, afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu. Ameshawasilisha ripoti yake, ameshawasilisha maeneo ambayo anahisi tunatakiwa tuyaboreshe, na ameshawasilisha wachezaji ambao anaamini tunatakiwa tuwatoe kwa mkopo wakapate changamoto sehemu nyingine. Yanga ina squad kubwa, wako wachezaji kama nilivyokuambia hapati muda wa kucheza. Kwa ripoti ya mwalimu imehusisha vitu vingi. Kwa hiyo inafanyiwa kazi. Inafanyiwa kazi. Na uzuri sisi hatusajili kwa mihemko. Kama ripoti ipo, mchezaji yupo, nafasi ya kumsajili ipo, tunamsajili. Tutasubiri tarehe zifunguliwe tumuingize kwenye mfumo. Eleweke vizuri hapo. Kama nafasi ipo, taratibu zinaturuhusu. Mchezaji huyo labda tushazungumza naye, ameshasaini mkataba wa awali, tutasubiri tu kumuingiza baadaye.